Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imeanzisha mpango wa kuwezesha maafisa wakuu wa serikali ya kaunti ya Machakos kwa lengo la kuboresha uwazi wa uwajibikaji serikalini. Tume hiyo imezindua mafunzo hayo kwa mwaliko wa Gavana Wavinya Ndeti ambaye aliwaonya maafisa wa umma dhidi ya kujihusisha na vitendo vya ufisadi na kisha kuipongeza EACC kwa kuzindua mpango huo huku Machakos na kuitaja kama msaada mkubwa katika juhudi za kuboresha utoaji wa huduma kwa umma. Mpango huo, kulingana na Wavinya Ndeti, utadumu kwa jumla ya siku 100.
We are here on the invitation of Machakos County, courtesy the Governor, Her Excellency. And the reason why we are here, we are here to partnership, collaborate with Machakos County on prevention measures, because as EACC, we believe that prevention is better than cure, and we are here to work together, seal all loopholes on areas which are prone to corruption, and that training is collaborative. So basically, that's why we are here. And for 100 days, the EACC staff and the Machakos County government will be working together closely. And we have also worked with the other institutions. We have worked with the migration. We have done it with the National Museum and the National Police Service, and we'll continue partnering with other county governments and government ministries.